Lakini ni kama umesafiri kifikra na upo hapa mwili tu.
Ah, hamna. Kawaida tu. Usisahau kuwa mawazo ni sifa inayomwandama kila binadamu, na ndio maana likachukuliwa jambo la kawaida tu.
Ni kweli usemayo, lakini kisaikolojia ni kwamba daima huwezi kuwa na hofu kwa jambo la kawaida. Yaani likuumalo kichwa si jambo la kawaida, ila ni tatizo linalohitaji kutafutiwa suluhu litatulike, na nusu ya kulitatua tatizo ni kulibainisha.
Swahili Nongo, kuna wewe uliandaliwa maisha na wazazi wako, kisha kuna mimi nayeziunga haba, ila bado hakijai kibaba. Hivi unadhani ni jinsi gani nitaweza kuwa na furaha ikiwa elimu yangu imegharamiwa kwa mtaji wa samaki, wazazi wakiniamini na kunitegemea niwatoe kwenye hali duni ya maisha? Ila mpaka kufikia muda huu bado sijajua ni jinsi gani nitaweza kuyakimu mahitaji yangu pamoja na wale wanaonitegemea. Jua linachoma na kuteketeza sana, yaani imani ya leo haiambatani na ya kesho. Na baada ya kuzijutia juhudi zako kwa kutokuwa na mazao, kilichobakia ni msongo wa mawazo, sonono na maumivu kwa kukosa mtu wa kukushika mkono. Yaani licha ya kwamba subra huvuta kheri, inafikia hatua unaikata tamaa kabisa, kwa sababu subra yako uliyoitazamia kwamba ivute kheri, unapata ya kwamba inavuta madhira.
Pole sana mkubwa wangu, ninahisi maumivu yako kwa sababu wote tunalisoma jarida moja. Lakini nikwambie kwamba lau mafanikio angekuwa ni kitabu, basi nina imani 100% sura ya kwanza ingekuwa ni usikate tamaa. Huenda ukawa unajiuliza ni kwa nini hiyo. Kaka, tamaa haifai kukatwa kaka, ila tamaa inafaa kupaliliwa. Kwanza unaanzaje kuikata hiyo tamaa yenyewe? Kwa sababu ya uchovu. Sasa unatokaje kutafuta ilhali hujapata? Labda tu nikushauri kitu, wewe endelea kutafuta. Tena utafutaji ule mtafutaji haswa asiyejali uoga wala aibu na wala haofii uchovu, kwani mtafutaji hachoki katu, na ikitokea kachoka, basi bila shaka atakuwa kishapata. Kisha moyoni jijaze kuwa kivyovyote, kwa hali yoyote, siku yoyote, wakati wako utafika ambapo aidha utafanikiwa au utakufa. Asha kumsimatusi.